Somo iliyoisha tuliona kwamba juu ya kiti cha enzi kuna Baba na Mwana, na nabii alioneshwa hilo, na lakini pia tuliona kwamba huyu Baba ndiye anaitwa mzee wa siku, lakini pia huyu mzee wa siku ndiye anayeitwa Mungu, ndiye anaitwa nani? Mungu. Sasa leo tunakwenda kuangalia uhusiano kati ya hawa waliokaa juu ya kiti cha enzi, uhusiano wa hawa waliokaa juu ya kiti cha enzi. Hem, tusome kitabu cha Luka sura ya 3. Luka 3 fungu la 21, neno la Bwana linasema, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilimfunukia, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Kwa hiyo wakati Yesu baada ya kubatizwa tu alipotoka kwenye maji, mbingu zikafunuka, Roho Mtakatifu akamshukia, ikasikika sauti kutoka wapi? Mbinguni. Inasemaje? Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Tusome na Mathayo 17. Mathayo 17 fungu la 5, neno la Bwana linasema, alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye, msikieni yeye. Kwa hiyo na hapa inasikika tena sauti juu mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sasa tunasikia sauti inasema kwamba huyu ni mwanangu. Sasa hebu tumuulize Yesu, ni nani ambaye aliyemuita mwanangu? Ni nani aliyemuita mwanangu? Yohana 9 fungu la 35 hadi 38. Neno la Bwana linasema, Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana, nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye. Kwa Yesu hapa anamwambia kwamba wewe wamwamini mwana wa Mungu. Kule kwenye Luka na kwenye Mathayo kule tuliona kwamba kuna sauti inatoka juu inasema huyu ni mwanangu. Hapa Yesu anasema kwamba yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo ina maana kwamba ile sauti iliyotoka juu ilikuwa ni sauti ya Mungu, yaani ilikuwa ni sauti ya mzee wa siku. Sasa mzee wa siku alikuwa anawatangazia viumbe wake kwamba Yesu ni mwanawe, ni mwanawe, ni mwanawe. Tusome na Yohana 10. Yohana 10:25 na 36 anasema, Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Fungu la 36 nasema, lakini nikizitenda, ijapokuwa uniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua ya Ujue na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu, ya kuwa Baba yu ndani yangu nami ndani ya Baba. Tusome pia na kitabu cha Yohana hii 17 fungu la kwanza, 17 fungu la kwanza, anasema maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe. Kwa Yesu anamtambulisha sasa yule aliyetoa sauti juu kwamba ni nani? Ni baba yake, kwamba yeye ni mwanawe. Kwa unaona kwamba kuna ushirikiano mzuri kati ya aliyetoa sauti juu na huyu ambaye yuko chini, yani Kristo. Kwa baada ya ile sauti kutoka juu angani, Yesu akaanza kufafanua kwamba ile sauti ambayo mlisikia ikisema kwamba mimi ni mwanawe ni nani? Yule ni baba yangu. Ni baba yangu. Ni baba yangu. Na akazidi kufafanua kwamba huyo baba yangu ni nani? Ni Mungu. Ni Mungu. Ni Mungu. Kwa hiyo sasa shida haipo kwa baba na mwana. Shida ipo kwetu sisi wanadamu ambao tunashindwa kutambua sauti iliyotoka mbinguni. Ile sauti ilikuwa ni sauti ya mzee wa siku akimtambulisha mwanawe, kwamba sisi wanadamu tutambue kwamba huyo Kristo ni mwana wa nani? Wake yeye aliye juu mbinguni. Ndio maana nabii katika kitabu cha Ujumbe wa Awali, ujumbe wa awali huwa sawa, alioneshwa kwenye kiti cha enzi kuna baba, kuna mwanawe. Kwenye kiti cha enzi kuna baba, kuna mwanawe. 86. Tukisoma tena 86 haya ya kwanza, kuna maneno katikati hapa anasema, nilimuuliza Yesu ikiwa baba yake alikuwa na umbo kama lake. Alisema alikuwa nao, lakini sikuweza kuona, kwa maana alisema kama ungeona mara moja utukufu wa nafsi yake ungekufa. Kwa nabii alimwona baba, lakini hakuona umbo lake, aliona tu nuru. Lakini Kristo mwana wa mzee wa siku, nabii alimuona. Alipomuona ndio akafanya naye mazungumzo, akamuuliza, baba yako ana umbo kama lako? Yesu akamwambia, akamjibu kwamba ndiyo, ila huwezi kumuona, ukimwona utakufa. Tusome tena na Nuru Safarini UPH. UPH. Ukurasa wa 97 na ile haya ya pili na haya ya nne. Nabii wa Mungu anasema, maandiko matakatifu huonesha dhahiri uhusiano baina ya Mungu na Kristo. Uhusiano baina ya Mungu na Kristo nao udhihirishwa wazi nao udhihirisha wazi nafsi ya kila moja, nafsi ya kila moja. Sikia sasa, Mungu ni baba wa Kristo. Mungu ni baba wa Kristo. Kristo ni mwana wa Mungu. Kristo amepewa cheo cha juu, amefanywa sawa na Baba. Mashauri yote ya Mungu hufunuliwa kwa mwanawe. Umoja huu huelezwa pia katika sura ya 17 ya Yohana, katika sala ya Kristo kwa ajili ya wanafunzi wake, haya ya 4. Maneno ya ajabu, umoja uliopo baina ya Kristo na wanafunzi wake hauharibu nafsi ya yeyote kati yao wawili. Wanalo kusudi moja, nia moja, tabia moja, lakini si nafsi moja. Hivyo ndivyo Mungu, sikiliza, hivyo ndivyo Mungu na Kristo walivyo mmoja. Walivyo nini? Mmoja. Kwa nabii wa Mungu Ellen G. White anatueleza kwamba Mungu ni baba wa Kristo. Kristo ni mwana wa Mungu. Inamaanisha kwamba Biblia hii inatambua kwamba baba au mzee wa siku ni baba yake nani? Kristo. Na Kristo ni mwana wa nani? Wa baba au mzee wa siku, au ni mwana wa Mungu. Roho ya unabii nayo inatambua hivyo hivyo. Chukua kitabu chako, kagua, kama huna kanunue, ujisomee. Sasa wewe unaaminije? Biblia inaeleza hivyo, Roho nabii inaeleza hivyo, Roho nabii inaeleza hivyo. Wewe imani yako kati ya baba na mwana ikoje? Kama inaendana na Biblia na roho nabii, songa mbele. Lakini kama wewe unaamini kinyume na Biblia na roho ya nabii, basi fanya U-turn, geuka, geuka. Somo lijalo tutakuja kuangalia sasa kwenye kiti cha enzi kuna baba na mwana. Je, na baba ni nani? Ndiye Mungu. Tulijifunza. Sasa je, huyu baba ana nafsi ngapi? Ana nafsi moja au ana nafsi mbili au ana nafsi tatu au ana nafsi 10? Tutakwenda kuangalia. Kwa nini? Kwa sababu tunategemea kwenda mbinguni. Kwa ni lazima tujue tunayekwenda kukutana naye. Sasa kama wewe unategemea atakaye kwenda kukupokea amevaa suti, kapiga na tai na kofia, alafu chini kavaa ndara, huyo ndiye anatakiwa akupokee. Alafu unafika stendi unakutana na mwingine hajavaa suti, hajavaa tai, chini kavaa kiatu. Utasema hapana, huyu siye ambaye alipaswa kunipokea. Kwa hiyo ni lazima tujue tunayekwenda kukutana naye kulingana na alivyojifunua kwetu. Yale ambayo Bwana hajafunua, hayo hatutakiwi kuyagusa. Bwana akubariki. Karibu kwa siku nyingine.